Once again, and happy Sabbath.
Habari za asubuhi na sabato njema.
I have a wonderful, exciting message.
Nina somo zuri sana kwa leo.
Good, amen.
Bwana amekuwa mwema wakati wote. Bwana ni mwema.
I want to thank the Lord once again for a beautiful Sabbath day that He has given.
Tumshukuru Mungu kwa sabato ya leo. Jua zuri
Incredible.
ni ya kushangaza, ni ya kushangaza.
Enjoying here.
Tumefurahia hapa katika hii Amerika.
Let me take another step back.
Hebu niiweke kwa namna vizuri ya utawala wa Amerika.
I forgot that for a word of prayer.
Utawala wa Amerika. Tuwe na ombi.
Loving Lord, our Father God, which art in heaven, blessed thy holy name.
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
We want to thank you, dear Lord, for inviting us into your presence once again.
Tunakushukuru kwa kutukaribisha katika uwepo wako tena
Lord, at this moment, we would like to lift up before you those that are sick among us and those that are not with us at this moment.
Bwana. Katika wakati huu tunawaleta mbele zako wale ambao wanaumwa kati yetu na wale ambao hawapo katika mkutano huu sasa.
We have quite a few that are not here. Some are traveling. We pray
Wengine wamesafiri, tunaomba
for healing, for traveling mercy.
wasafirishe salama, na sisi tuliopo hapa tunaoona na wengine online, tunaomba utubariki muda huu.
Us that are here, we pray, Father, that at this moment. Lord, help us to understand the manna in the name of Jesus.
Bwana, tusaidie tuelewe chakula hiki kutoka mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen.
My brothers and my sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
there are many warnings that we find in the Bible, Word of God, in the prophecies.
kuna maonyo mengi ambayo tunapata kwenye Biblia juu ya unabii, na
And I would like to ask the church, as I did a study last Sabbath, Sabbath morning,
ningependa kuuliza kanisa jinsi tulivyojifunza Sabato iliyopita asubuhi kuhusiana na umoja, umoja katika
in regard to unity, unity among the believers of Jesus Christ. It is a crisis such as the ones that we have been experiencing.
waumini wa Kristo juu ya majanga kama haya, kama janga tulilonalo sasa, na tunaona kwamba Mungu ndio anatafuta
I believe this is what God is seeking for right now. God is trying to get his to wake up, to understand that
kunyanyua watu, kuwaamsha kuelewa kwamba mlango wa rehema uko karibu kufungwa kwa sisi wa Sabato kwanza kabla ya ulimwengu, na sisi wa Sabato tunatakiwa tuwe wa kwanza
probation is about to for us as Seventh Adventists, for the church first, it closes for the world. And so therefore we must be the ones like never before, must be the one preparing ourselves, just like probation was about to close for Jerusalem.
kuchukua hatua, tujiandae kama vile mlango wa rehema ulivyotaka kufungwa Yerusalemu.
But the world still had an opportunity to come back to Christ. Now let me share with you ahead of what is taking place in our world.
Hebu ngoja niwaonyeshe kitu fulani hapa, kitu kinachoendelea duniani leo.
This is from The Guardian, September 2nd, 2022.
Ni gazeti la The Guardian,
This came out.
Septemba 2, 2022.
Now, I did part one last night about in regard to what Biden just did on Thursday.
Tuone rais huyu wa Marekani Biden ametoa onyo kali juu ya wenye misimamo mikali.
Amesema on extremism shows the rose-colored glasses are off.
Hii inaonyesha kuwa maua ya waridi yamekwisha. Inalia kama vile sauti ya joka, kama Biblia inavyosema.
It sounds like he's speaking as a dragon, like the Bible says.
Oh, brothers and sisters, the same administration says this. Listen, go back to the screen from the New York Post this time, September 1st, 2022.
Hebu tuangalie katika gazeti la New York Septemba 1, 2022.
If you don't agree with, what's the word? Majority.
Hebu soma kichwa cha habari, inasema usipokubaliana na wengi
You are, what's the word? Extreme. White House, Jean-Pierre says. White House Press Secretary
wewe ni una msimamo uliopitiliza.
Karine Jean-Pierre on Thursday label people who don't agree with the majority of Americans extreme.
Huyu Jean Pierre, Karine Jean Pierre amewaita watu ambao hawakubaliani na uongozi wa Biden wanaitwa waliopitiliza au wenye msimamo mkali.
She labeled them what now? Extreme. If you don't agree with the Biden administration, you are labeled as extreme. Do you see it, brothers and sisters? Now, what does Moses say in the book of Deuteronomy?
Unakumbuka kwenye kitabu cha
Remember what Karine, so-called, says here, Jean-Pierre?
Kumbukumbu la Torati,
She says,
utaona hapa
if you disagree with the administration policy, you are, or the majority, you are an extreme.
huyu Karine anasema ukipingana tu na uongozi wa serikali au wengi, wewe ni umepitiliza au na msimamo mkali.
But let's continue to read. White House Press Secretary Karine Jean-Pierre on Thursday labeled people who don't agree with the majority of Americans extreme as she framed President Biden's Primetime address in which he slammed MAGA forces allied
Katika Alhamisi huyu Karine alisema Na akasema kwamba akinukuu lile tangazo la Biden ambalo alilizungumzia jinsi Trump alivyomwambia Biden alivyomwambia Trump kuhusiana na waliopitiliza wenye msimamo mkali.
former President Donald Trump. What does the Bible say about extreme? Question for you. Another one. As God's people, will we ever be in the majority?
Je, hebu kwenye Biblia tuangalie kwamba watu wa Mungu watakuwa kwa wengi?
No. But what do they say here? What is that definition of extremism?
Hapana, lakini hapa unaona wanasemaje?
Not being in the majority.
Biblia inatuambia tusiwe kwenye wengi, kundi la wengi.
That's the definition of extremism. Oh, brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu, je,
when the Sunday law passed, will we be in the majority, Seventh-day Adventists, or minority?
Jumapili ikipitishwa tutakuwa kwenye kundi la wengi? Tutakuwa kwenye wengi au wachache?
How many were saved? Or I should say, let me back up here.
Wangapi waliokolewa?
How many did not bow down to the image of Nebuchadnezzar?
Au niseme hivi, wangapi waliinamia sanamu ya Nebukadreza?
Did I hear somebody say 2 or 4?
Nasikia mnasema wawili au watatu.
Just checking. 3, right? Was that the majority or the minority?
Watatu, si ndio? Walikuwa ni wengi au wachache?
Then those men were called extremists because they did not go along with the majority.
Au wachache ndio wanaitwa wenye msimamo mkali kwa sababu hawakufuata wengi.
What about Daniel? When the decree was passed, Daniel 6.
Hata Danieli 6, sheria ilipopitishwa, wangapi
How many did not worship or did worship their God in spite of the decree by Darius?
hawakuabudu ile sheria, hawakufuata ile sheria? Wangapi?
Just Daniel.
Ni Danieli peke yake.
Was Daniel an extremist then?
Je, Danieli alikuwa msimamo mkali wakati huo?
Well, according to the world's view, Daniel was an extremist.
Kwa hiyo Danieli naye aliitwa hivyo kwamba ni aliyepitiliza, mwenye msimamo mkali.
How many will there be in these last days standing up for the word of God? Well, my Bible tells me there will be 144,000. Out of how many people?
Lakini Biblia pia inatuambia kwamba 144,000 ndio watatiwa muhuri.
Millions of people. Is that the majority?
Je, hao ni wengi?
We be in the majority?
Je, hao ni wengi au wachache?
Let me play this clip for you and listen to, again, this is Biden,
Ngoja
and she is going to tell you verbatim that you are not with us, majority, then you are an extremist.
tuangalie hapa clip fupi au kipande kifupi cha video ili tuone kwamba
You ready?
Biden anasema kwamba wale ambao hawapo nasi ni wenye msimamo mkali.
Okay, let's play.
Hebu ngoja tuichezeshe hii video.
Volume.
Sauti hii video sauti haikutoa. Naona kulikuwa na shida kidogo hapo ya sauti katika hii video,
Okay, it's not playing.
ndio maana haijacheza.
Okay, we can go back. Basically, she says, when you are not with what majority of Americans are, then you that is extreme.
Lakini tunaweza kuendelea. Alisema huyu mwanamke, usipokuwa katika wengi wa Amerika, wewe ni uliyepitiliza au na msimamo mkali, au na msimamo mkali, au umekithiri jinsi ya kufikiri.
That is an extreme way of thinking, she says. That is an extreme way of thinking. Moses says one more time, not follow the multitude to do evil.
Sawa, Musa alisema mara nyingine, usiandamane na mkutano kutenda uovu.
We will be called straight-laced extremists.
Tutaitwa
Listen to what Spirit of Prophecy tells us.
tulio na msimamo mkali.
Let's go back to the screen.
Hebu tuangalie
It says, from Great Controversy 615, as the Sabbath has become the special point of controversy throughout Christendom, and religious and secular authorities have combined to enforce the observance of the Sabbath.
katika kitabu cha Pambano Kuu 615. Anasema kwa vile Sabato itakuwa ndiyo kiini kikuu cha pambano katika ulimwengu wote wa Kikristo, na mamlaka za dini na serikali zitaungana kulazimisha utunzaji wa Jumapili, kuendeleza kukataa kwa watu wachache kukubaliana na matakwa ya wengi kutawafanya kuwa watu wa kuchukiwa sana na ulimwengu.
The persistent refusal of how big? A small minority to yield to the popular demand, that's the majority, will make them objects of universal execration. It will be that the few who stand in opposition to an institution of the church, that is the Roman Catholic Church, and a law of the state ought not to be tolerated, that it is better for them to suffer than for all nations to be thrown into confusion.
Itasisitizwa kwamba watu wachache wanaopingana na taasisi ya kanisa na amri ya serikali hawapaswi kuvumiliwa, na kwamba ni afadhali wao wateseke kuliko mataifa yote kuingizwa katika vurugu na uhalifu.
Now notice it says nations, not just one nation now.
Hoja, ukumbuke hapo alisema mataifa, hata Trump alisema mataifa.
That is going to happen worldwide. Into confusion and lawlessness. The same argument many centuries ago was brought
Hoja kama hiyo iliyotolewa miaka 1800 iliyopita dhidi ya Kristo na wakuu wa watu.
against Christ by the rulers of the people.
Kayafa mwelevu alisema, yatufaa sisi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
It is expedient for us, said the wily Caiaphas, that one man should die for the people and that the whole nation perish not. That's John 11:15.
Ilikuwa ni Yohana 11:50.
This argument will appear conclusive in our days, and the decree will finally be issued against those who hallow the Sabbath of the fourth commandment, denouncing them as deserving of the severest punishment and giving the people, listen now, giving the people, that's the
Hoja hii itaonekana mwishoni na hatimaye amri itapitishwa dhidi ya wale wanaotakasa Sabato ya amri ya 4, ikiwatangaza hadharani kama watu wanaostahili adhabu kali sana. Na sikiliza, Na baada ya muda fulani watu watapewa uhuru kuwaua.
giving the people liberty after a certain time to put Seventh-day Adventists to death.
Watauliwa Waadventista wa Sabato.
Romanism in the old world and apostate Protestantism
Anasema Uromani katika ulimwengu wa kale na Uprotestanti ulioasi katika ulimwengu mpya wataendeleza jambo hilo hilo kwa wale wanaoziheshimu amri za Mungu.
will pursue a similar course toward those honor all the divine. Now notice, brothers and sisters, it says here, Romanism in the old and Protestants in the new.
Na hapa utaona inasema
They will come together. They will unify.
kwamba
And this is already happening. Pursue a similar course.
Waprotestanti wa zamani na Waprotestanti wa leo wataungana
What's a similar What Rome did during the 1260 years to persecute God.
kama Rumi ilivyofanya katika miaka 1260 kuwaua watu waliokataa.
You see, as I stated a moment ago, Papal Rome by itself cannot bring about persecution of God's people.
Tunaangalia kwamba upapa peke yake hauwezi kufanya mateso, ni kama alivyofanya Justinian
Papal Rome, just like he needed Justinian prior to 538 AD, Revelation 13:2, just like he needed Justinian to give him see, power, and great authority, today, as Revelation chapter 17 described in our days, that the nations, as we just read a moment ago, the nations
kwenye alivyohitaji Justinian katika Ufunuo 13 fungu la 2, alipopewa uwezo, nguvu nyingi. Ndio tunaangalia Ufunuo 17 na yenyewe inasema kwamba mataifa
will have one mind with the beast, and they will likewise, as Justinian did, gave the beast, but let me put this in tense.
watakuwa na nia moja, na kama Justinian alivyofanya kuupa utawala wa upapa mamlaka,
They have given the beast his see, power, and great authority.
na hapa wafalme wote wataupatia utawala wa upapa mamlaka na uwezo wote.
This is already happening. But there's another
Na hii imeshaanza kutokea.
body. There's another key body that the Pope also needs to surrender their strength unto that the beast as well.
Kuna kitu cha msingi hapa. Papa naye anahitaji hao mataifa waweke nguvu zao kwake.
But it's not physical power now. It's not a physical strength now.
Lakini hapa sio nguvu za kimwili, hapa ni
And that spiritual one is to acknowledge the Pope as Papa, as the head of the churches, not just the head of the Roman Catholic Church, but the head of all the churches, including Protestantism.
nguvu za kiroho ambazo hasa upapa unapewa kuwa na mamlaka ya kiroho kama kuitwa baba.
The same way, Revelation 17 describes that that harlot woman has daughters.
Utasoma pia katika kitabu cha Ufunuo 17 kwamba alikuwa na mabinti huyu mwanamke kahaba.
She has daughters. But it's not just the Protestant daughters, but it's all religions.
Tunaona kwamba ni dini zote ambazo zinakubaliana kwamba papa ni kama Mungu.
All religions must acknowledge the Pope as God. They must worship the Pope. Revelation 13 says this. They worship the dragon and they worship the beast. They worship Satan.
Watamwabudu huyu mnyama, watamwabudu pia shetani, kwa sababu ukimwabudu huyu mnyama upapa ni sawa
They worship the beast. That is the papacy. They worship. He must receive honor and worship. So that tells me, brothers and sisters, since the Pope will be honored as he was honored before, as the one who, quote unquote, occupies the place of God on earth,
unamheshimu shetani, kwa sababu papa ataheshimiwa kama alivyoheshimiwa nyuma, kama mtu ambaye anashikilia sehemu ya Mungu.
there must be another counterfeit revival.
Kwa hiyo kutakuwa na uamsho mwingine ambao utaingilia
There must be another Messiah. New laws will be given. Pay attention now.
kile ambacho Mungu alikisema.
New laws will be given that the inhabitants of the earth must now adhere by.
Angalia, hata sheria zitatolewa. Angalia vizuri, kutakuwa na muingiliano hapa.
And as Revelation 13, verse 13, verse 14 also describe a false revival.
Na ukisoma hata Ufunuo 13:14 utaona kutakuwa na udhihirisho wa
Daughters must come together with mothers. What about us? The worlders must come together with the mothers. What about us, brothers and sisters?
watoto wanakuja pamoja.
The world
Vipi kuhusu sisi? Kama mataifa mengine yataungana, ulimwengu utaungana.
has merged. Again, I was going to put it in future tense, but let's put it in volume 5 of the Testimonies, 619, paragraph 3.
Vipi kuhusu sisi watu wa Mungu wenye kweli? Kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, 619 aya ya 3.
We profess to be the depositories of God's law.
Tunajitangaza kuwa watunza sheria za Mungu, tunajitangaza kuwa na nuru kubwa, tumepanga kuwa katika kiwango cha juu kuzidi watu wote juu ya nchi.
We claim to have greater light and to aim at a higher standard than any other people upon the earth. Therefore, we should show greater perfection of character and more earnest devotion.
Kwa hiyo tunatakiwa kuonyesha ukamilifu wa tabia ulio wa juu na ibada iliyo makini.
A most solemn message has been entrusted to those who have received the light of what?
Ujumbe makini zaidi umewekwa kwa wale ambao wamepokea ukweli wa sasa, nuru ya ukweli wa sasa.
What kind of light? Of present truth. Our light should shine forth to enlighten the pathway of those who are in darkness.
Mwanga wetu unatakiwa uangaze kwa wale walio katika njia ambayo inaelekea katika giza, Kama waumini wa kanisa linaloonekana na wafanyakazi katika shamba la Bwana, wote wanaojiita Wakristo wanatakiwa wafanye kwa bidii sana kutunza cha kwanza nini?
As members of the visible church and workers in the vineyard of the Lord. All profess Christians should do their utmost to preserve what are the words? Peace, what else? Harmony, what else?
Amani.
And love in the church.
Cha pili nini? Maelewano na upendo kanisani.
That is so vital right now for us to have the peace, harmony, and love in the church like never before.
Ni vitu vya msingi sana sasa kuwa na amani, kuwa na upendo kanisani kuliko wakati uliopita.
Want God to be scattered right now.
Mungu hapendi kuona watu wake wako wametawanyika.
God does not want his people to be in disunity right now.
Hataki kuona tupo katika kutokuungana.
If an army is coming,
Kama jeshi linakuja na unajua kabisa kwamba jeshi fulani linakuja, hata kama ulioni kabisa kimwili, lakini unajua kwamba linakuja,
and you know the army is coming, you may not physically see the army, but you know it's coming, and you can also feel the vibration of that army coming.
au unasikia kabisa mtikisiko wa kwamba jeshi linakuja.
Is that the best time for us to be in disagreement?
Ni wakati je wa kuwa watu wa Mungu kuwa kutokuelewana au kupigana?
To be fighting? What's going to happen to us, to that house? A house divided cannot stand.
Nini kinatokea kwenye nyumba iliyotengana?
The house that is divided cannot stand. It will fall.
Nyumba iliyotengana lazima itaanguka,
It will fall. The enemy will just stand there and watch us fighting, killing each other, and then finish us off.
na adui ataanza kutusimama, anatuangalia tunapigana, alafu anakuja kutumaliza wote.
He will allow us to do it, and then he will finish us.
Anatuacha tufanye, alafu anakuja kutumalizia.
My brothers and my sisters, as I pleaded with you last Sabbath, and this is another appeal to you, for us to have harmony, peace,
Ndugu na dada, ni onyo na ombi kwamba tuwe na amani na kuwa na upendo wa kindugu kuliko wakati wowote uliopita, kwa sababu ulimwengu
and brotherly love like never before. Because the world has united under the umbrella of the men of sin.
umeungana
The religions are now together with the men of sin.
chini ya mwamvuli wa mtu wa kuasi.
Now, one of the things that are bringing the religions together under the umbrella of the papacy is something that's going on right now.
Na kitu kimoja kitayoleta dini chini ya mwamvuli wa upapa ni kitu kinachoendelea sasa, ni climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi.
Climate change. Climate change is the key element that is bringing the religions, the governments under one head, as Sister White says.
Ndiyo kitu kikubwa ambacho kinayaleta mataifa na dini zote na serikali zote kuwa kitu kimoja.
That is the papal power. Climate change. Now, speaking of climate change and unity, I would like to take you to the book of Genesis chapter 45, where we heading to.
Na upapa ni tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni kuchukue katika kitabu cha Mwanzo,
Genesis chapter 45.
Mwanzo sura ya 45,
One more time, speaking of climate change and unity, brotherly love, peace.
kuzungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi.
In the days of Joseph, while Joseph was in Egypt, there was a so-called climate change.
Katika siku Yusufu yupo Misri, kulikuwa pia kuna mabadiliko ya tabia ya nchi.
Famine. Is our world experiencing a famine today?
Je, kulikuwa na njaa?
Well, they will tell you it's because of the energy crisis, because of Russia invading Ukraine.
Je, leo dunia kuna njaa? Mara energy imepungua, sijui watu watakwambia kwamba Ukraine
They will tell you as well it's because of climate change. But let's just use that argument and let's look at this from a biblical point of view.
labda Russia imeivamia Ukraine. Hebu tuangalie katika mtazamo wa Biblia,
A crisis was coming, and that is this famine crisis.
tuone kwamba hili janga la njaa
As I stated before, we read before, Joseph interpreted the dream that Pharaoh had.
kipindi cha Yusufu, ambapo
7 years of plenty, and then followed by 7 years of
kipindi cha Farao miaka ya chakula 7 na miaka ya kukosa chakula 7.
the skinny cow, famine, right? And brothers and sisters, as I studied this with you, I believe a couple of months back,
Na ndugu na dada, ninapojifunza na nyinyi, nilipojifunza pia miezi iliyopita, tuliona kwamba kila miaka 7 kulikuwa na matokeo yanatoka.
we looked at every 7 years, a major event, or at least one major event, has been taking place since at least 2001.
Kuna kitu kikubwa kilikuwa kinatokea baada ya miaka 7.
What happened in 2001?
Utaona tukio gani lilitokea mwaka 2001?
I'm sure many of you are old enough to remember what happened in 2001.
Nina hakika wengi mlikuwepo, mlikuwa mmeshazaliwa. 2001 nini kilitokea?
9/11, the Twin Towers in New York City.
Zile minara 11
What happened 7 years later after 9/11? 7 years later in 2008.
iliyoanguka. Baada ya miaka 7, 2008 kulikuwa na kuanguka kwa uchumi.
Financial crash. Financial crash. Now from 2008 to 2015, what happened? Then,
Lakini baada ya miaka 7 tena 2015 nini kilitokea?
the encyclical, great. The encyclical Laudato Si, what else? There was more than one major event in 2015.
Kulikuwa na hizo barua za papa ilitokea. Nini kingine?
Yes, The Pope went to America and spoke before Congress. This was after he published the encyclical Laudato Si.
Papa alichukua
What else?
Amerika na akaongea, ndio akapublish, akatoa
That same year. The UN Climate Agreement, the Paris Climate Agreement, that was December of the same year.
zile nyaraka.
There was another major event that took place.
Lakini pia tunaona makubaliano ya UN yale yaliyofanyika huko Paris pia yalizungumziwa mwaka huo huo.
Well, actually, maybe I should add to it. What's that?
Kingine nini?
Remember, the UN representative came to the General Conference that same year.
Mkumbuke pia ndiyo UN
And the General Conference was also promoting the UN Sustainable Development Goals, the 2030 agenda.
ilikuja kuwakilisha katika mkutano mkuu wa
There was another one.
conference yetu tunaita General Conference.
Same-sex marriage was legalized in the United States of America.
Lakini pia ni mwaka huo huo 2015 ndio ndoa za jinsia moja zilikubalika.
Those five major events took place.
Kingine nini?
Wait, speak up. I didn't hear it.
Hebu ongea nikusikie.
Oh, yeah. That's when they did that. Yes. That's when they demoted her. Yes, at the GC session. Oh, that same year was the GC session as well. The General Conference. So, six major events?
Na
Okay, six major events.
kulikuwa pia na uchaguzi huo
At the General Conference, they demoted Sister White.
wa GC walimpinga sana Ellen G.
My brothers and my sisters, then we fast forward to 7 years later.
White. Matukio hayo sita yalitokea huo mwaka.
7 years later, what that
Lakini vipi kuhusu miaka 7 tena?
2023. What has been taking place 2023?
Nini kimekuwa kiendelea katika mwaka 2022?
The pestilence crisis, food crisis, the war, and now the enforcement, the enactment of Laudato Si we have been experiencing.
Kuna magonjwa ya janga la magonjwa ya kuambukiza, janga la chakula, na sasa hivi kuna janga la kupitisha ajenda hii, janga la kupitisha la Laudato Si, maana yake ajenda ya mazingira.
We have been experiencing, remember again, Sister White made the distinction between Sunday law, singular, and Sunday laws.
Ndani yake tunaona kwamba kuna sheria za Jumapili, maana Ellen amezungumzia kuna amri za Jumapili, yani ni nyingi nyingi.
The Sunday laws are part of the 666, the number of the beast. The Sunday laws must be enacted first before the singular Sunday law.
Maana hizi amri za Jumapili nyingi zitapitishwa kabla ya ile moja ya dunia nzima.
They must be put into place first in order to deceive, brainwash, control the minds of the people to receive the mark of the beast.
Kwa hiyo wataanza kwanza kutudanganya katika hizi amri ndogo ndogo za Jumapili ili kuandaa watu waweze kuja kupokea vizuri alama ya mnyama.
That is the Sunday law crisis. Every 7 years, brothers and sisters, and we are here right now.
Kila miaka 7 kuna kitu kinapitishwa hapo.
We are experiencing famine.
Na sasa tunaendelea, nitakuja katika hilo.
I'm coming back to that. We are experiencing famine in our world, just like in the days of Joseph, like we've never seen before.
Sasa hivi tuna njaa
But again, let's use the context of famine as climate change, okay?
kama wakati wa Yusufu.
And remember, we mentioned unity.
Hebu tutumie katika muktadha wa mabadiliko ya tabia ya nchi.
What chapter did I say? Chapter 45, right? Chapter 45, and the Bible says, let's begin in verse 1.
Nimesema sura ya
Then Joseph could not refrain himself before all them, that is his brethren,
hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya wote waliosimama karibu naye,
that stood by him. And he cried, cause every man to go out from me.
akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu.
And there stood no man with him, while Joseph
Wala hakusimama mtu pamoja naye.
made himself known unto his brethren.
Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia.
And he wept aloud. And the Egyptians, remember the Egyptians, we'll come back to the Egyptians. And the house of Pharaoh heard.
Akalia nao Wamisri wakasikia. Tutarudi hapo baadaye kwa Wamisri.
And Joseph said unto his brethren, I am Joseph.
Watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Doth my father yet live? And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence.
Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake.
And Joseph said unto his brethren, Come near to me, I pray you.
Yusufu akawaambia ndugu zangu, karibuni kwangu.
And they came near, and he said, I am Joseph, your brother, whom ye sold into where again?
Basi wakamkaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Into Egypt. We'll come back to Egypt.
Tarudi Misri huko kuangalia.
Now, therefore, be not grieved, nor angry with yourselves, that ye sold me hither, for God did send me before you.
Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
For what reason? To preserve life. For these 2 years hath the famine been in the land, and yet there are 5 years in the which there shall neither be earing, that is farming, nor harvest.
Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna.
Did you see the spiritual application here or not?
Unaangalia hapa application ya kiroho,
They were experiencing a literal famine. Today we are experiencing a famine caused by man.
mtazamo wa kiroho, na leo tunaangalia kwamba tunapata janga lililosababishwa na mwanadamu, lakini hili janga la huku liliwekwa na Mungu, lakini hili janga tunalopata nao sasa limewekwa na wanadamu.
This famine was sent by God. This one we are experiencing now was sent by man. But the spiritual application that I would like to detract from this, while there was this crisis, this climate crisis, this famine,
Sasa tuna mtazamo tutauangalia kwamba huu wa njaa inayotengenezwa hapa, Na tutaangalia yeye Yusufu alifanya nini wakati ule.
what did Joseph do? What was the attitude of Joseph? Love, compassion, forgiveness. Unity. Amen.
Tunatakiwa tuwe na umoja.
He was not holding bitterness in his heart against his brothers, because he knew that such a crisis as the one they were experiencing, if there were disunities, disharmony,
Hakuweza kuwa na uchungu kwa ndugu zake huyu Yusufu. Wasingekuwa na umoja na kuelewana au kupigana,
arguing, fighting, backbiting among them, they will not be able to survive it.
wangeshindwa kuishi.
But together as one, we can face, by God's grace, we can face and meet the crisis.
Lakini pamoja walipoungana kwa uwezo wa Mungu na neema ya Mungu waliweza kushinda janga lile.
And so Joseph, who had every reason in the world to hold grudges, bitterness against them, he chose just like Christ.
Yusufu ambaye alikuwa na vitu vyote kule juu.
Remember, Joseph there was a type of Christ.
Unajua Yusufu kule alikuwa kama aina fulani ya kama Yesu alivyokuwa,
What happened to Jesus Christ? Sold, just like Joseph was sold. What else? Comparison. What else?
alivyouzwa.
Comparing Joseph there with Jesus.
Ebu muhusianishe Yusufu na Yesu.
Huh? Betrayed, but also persecuted.
Alitengwa, aliteswa.
Now remember, forsaken.
Kumbuka
They threw Joseph into a pit.
walimtupa Yusufu shimoni,
Well, the Bible tells us that Jesus was in the belly of the earth. That's a pit.
lakini Yesu na yeye tunaona alikuwa katika tumbo la nchi.
He was in the belly of the earth. He was buried in the belly of the earth.
Alikuwa katika nchi.
And what did Jesus say on the cross?
Lakini Yesu alisemaje msalabani pia?
Father, forgive them, for they know not what they have done.
Baba wasamee, maana wajui walitendalo.
Remember, Joseph had a father as well.
Kumbuka Yusufu alikuwa na baba pia, na alikuwa anatakiwa aonyeshe huruma kwa baba yake,
He had a father as well. And he had to show mercy. And the father, although the Bible does not report this, but I'm sure when
na hakika kwamba japo Biblia haijaelezea lingine, ila
Isaac found out, or Jacob rather, sorry, when Jacob found out that Joseph was still alive, I'm sure he heard about the story, what the brothers have done to him. But now Joseph had to go to the father and say, Father, forgive them, for they know not what they have done.
Yusufu alisikia habari pia, baba yake na Yusufu alisikia habari jinsi walivyofanya kuhusiana na Yusufu, lakini bado
Because they thought they were doing evil, but God sent me here to do what? To preserve life. Here is another spiritual application for you and I in these last days.
Yusufu anawaambia kwamba Mungu amefanya yote haya ili aweze kulinda maisha yenu.
God has raised you up. God has raised me up. God has been allowing us right now, present, and those watching online, to experience, to understand what is taking place.
Mungu amekuwa akituruhusu sasa, na wale mnaoona online
God has raised us up to preserve life, hence the third angel's message.
kile kinachotokea, Mungu ametunyanyua sisi ili tuweze kutangaza ujumbe wa malaika watatu.
Hence the third angel's message. God, remember the third angel's message described the wrath of God that will come upon those who worship the beast in his image and receive the mark of the beast, right?
Unajua ujumbe wa malaika watatu unaonyesha hasira ya Mungu juu ya wale wanao
It is the same wrath that Jesus took for you and I.
abudu kinyume na alivyoelekeza,
God does not want us to experience that. God has called us for such a time as this to preserve life.
na Mungu ametuita sisi tusije tukaangamia, ila tuwe na uzima, kutangaza ujumbe wa wakati huu wapendwa, lakini tukiwa na umoja.
Preparation to proclaim the message for this time, brothers and sisters. But we need unity, reconciliation. Brother Nathan, let's move on. Spirit of Prophecy on the Volume 5 of the Testimonies, 619, paragraph 3.
Hebu tuangalie hapa katika Roho ya Unabii gombo la 5.
Mark the prayer of Christ, that they all may be what? One. As thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Anasema kwamba hebu angalia katika ombi la Kristo kwamba anatuombea ili wote tuwe na umoja kama yeye alivyokuwa na umoja, ili tuweze kuamini kwamba Bwana ndiye amemtuma.
John 17:21. The unity of the church, listen now, is the convincing evidence that God has sent Jesus into the world as his Redeemer.
Umoja katika kanisa ndio udhihirisho unaokubalika kwamba Mungu alimtuma Yesu duniani kama mkombozi, na hii ndiyo wazo ambalo dunia haiwezi
Let me read that one more time. The what again? The unity of the church is the convincing evidence that God has sent Jesus into the world as its Redeemer. Let's pause. What will convince the world right now?
ikalifanya.
Unity. My brothers and my sisters, we have to be careful.
Angalia dunia sasa hivi inaungana.
If
Sisi tunatakiwa tuwe makini.
a guest comes here, we have to be careful in the way we conduct ourselves.
Lazima tuwe makini jinsi tunavyojiongoza.
We don't want to. Revelation 13, verse 3. They are all coming together in Revelation 7 or 16. They are all coming together as one with Babylon.
Wanaungana na Babeli.
There will be a time of trouble like we've never experienced before.
Kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kuwapo.
Listen to what she says.
Hebu sikiliza hapa nabii anavyosema katika kitabu cha Sign of the Times Juni 12, anasema
Let me read that. That's from Signs of the Times, June 12, 1893. She says Protestants will throw their whole influence and strength on the side of the papacy.
wa Protestant watatupia ushawishi wao na nguvu katika upapa, upande wa upapa.
Pause there. Let's review. Let's review.
Hebu tulia tuipitie hii
Quote for me, Revelation 13:2. At least the latter part of that.
nukuu kwa Ufunuo 13 sehemu ya mwisho fungu la pili.
Revelation 13. And the dragon gave him his power, his seat, and great authority.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
That's the latter part of verse 2 there. Okay? Let's quote Revelation 17:13.
Hebu twende Ufunuo 17:13.
These have one mind, and they shall give their strength and power unto the beast.
Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Now, Revelation 17:13 is dealing with our days.
Sasa angalia Ufunuo 17:13 inahusika na kwetu, lakini Ufunuo 13:2 ilikuwa inahusika na Justinian.
Revelation 13, oh yes, Revelation 13:2 was dealing with Justinian prior to 538 AD. Chapter 17 again, verse 13 is dealing with a repetition of what Justinian did will take place in these last days.
Lakini sura ya 17:13 itarudiwa ile ya Justini katika nyakati hizi.
But Revelation 16, I believe verse 13 there, is describing not just worldly powers that will give their strength and power to the beast, but religious powers.
Utakuja uone kwamba hapa itakuja kuhusika sana na nguvu za kidini.
This is the reason why back to the screen, see, she says, Protestants are Protestants.
Ndio maana anausema hapa wa Protestant
Religious leaders, right? Religious power.
ni viongozi hawa wa kidini,
Protestants will throw their whole influence and same word, strength.
watatupia ushawishi wao na nguvu katika upapa.
That's the same word we read in Revelation 13:2.
Haya ndio tumesoma kwenye
That Justinian gave the beast his power and what else?
Ufunuo 13:2 kama Justinian alivyoupa upapa nguvu.
Strength and great authority, right? On the side, they will throw their whole influence, strength on the side of the papacy.
Kwa hiyo wataupatia upapa nguvu.
By a national act enforcing the false Sabbath, that is Sunday, they will give, listen, life and what else?
Lakini pia anasema, lakini kitaifa kwa kulazimisha sabato ya uongo wataipatia uhai na nguvu juu ya rushwa, imani ya rushwa ya Rumi.
Vigor to the corrupt faith of Rome, reviving her tyranny and oppression of conscience. It will be time for God to work in mighty power for the vindication of his truth.
Ndiyo itakuwa wakati wa Mungu kufanya kazi kwa nguvu zote kwa udhihirisho wa ukweli.
What will Protestants do?
Wa Protestant watafanya nini?
Oh, brothers and sisters, now I'm going to read for you some articles here.
Ndugu na dada, naenda kusoma hapa, nitaomba msome na nyinyi peke yenu
I would like for you to read along and try to connect the dots here based on what she just said and those Bible passages that I just quoted for you.
ili uweze kuunganisha kile ambacho nabii amekisema na tulivyokisoma.
Listen to what the first one tells us here.
Hebu sikiliza ili gazeti la Christian Today,
This is from Christianity Today, September 2nd, 2022. She said, why the UN's dire climate change report is dedicated to an what?
Septemba 2, 2021. Kwa nini ripoti hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi
Evangelical Christian.
imeidhinishwa kwa Wakristo wa Evangelical?
The UN and evangelical. You have church and state here. Let's continue.
Utaona hapa kwamba ni kanisa na serikali zinaungana.
The sixth report from the United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change is alarming, but not surprising.
Chini hapo anasema kwamba ripoti ya sita kutoka katika
Policymakers, scientists, and concerned citizens who picked up the final version of the report might be surprised by one thing, though.
hii chombo hiki cha United Nations juu ya climate change
It is dedicated to an evangelical Christian who said the root problem of climate change is what?
kwamba watunga sera na wanasayansi
Sin. Looking after the earth is a God-given responsibility, the evangelical said.
wanaangalia kwamba waevangeliko hawa ambao wamesema kwamba ili tatizo la climate change ni dhambi, na wanaangalia juu ya Mungu alivyotoa wajibu kwa dunia, na anasema kwamba tusipoangalia dunia ni dhambi.
Not to look after the earth is a what again? A sin. We haven't lived up to the call of oh, brothers and sisters. Say that again. Yes, this is deep. Remember, we are told that Sister White says, I wish I had this on the screen.
Hii ni hatari.
She says, by the way, the unification of church and state is what?
Ningekuwa na hiki kitu
According to the Bible.
kulingana na Biblia, muungano wa kanisa
What does the Bible call it? The unification of church and state.
na serikali tunaita nini?
Yes, it's apostasy, I agree, but there is another name for it.
Tunaita nini jamani?
The image of the beast.
Tunaita sanamu ya mnyama,
Sometimes it is called the image to the beast.
lakini saa nyingine inaitwa sanamu kwa mnyama.
That's the image of the beast. That's the unification of church and state.
Ni muunganiko wa kanisa na serikali, na hawa waevangeliko ndio wanakionyesha hapa.
This is what this article is saying here. Climate change. Is climate change real? No, it's a hoax.
Hii ni uongo tu.
The pestilence was a hoax as well. The poison was a hoax.
Hata hizi magonjwa haya yalikuwa ni uongo tu, ilikuwa ni uongo.
It was a hoax. It is the same lie that Satan started from the beginning.
Ni uongo kama Shetani aliyouanzisha mwanzo,
The way he deceived our first parents with a lie, that is how he's going to end in these last days.
alipowadanganya mwanzo huko, na sasa atatudanganya sana kwamba eti climate change.
With another lie. That is climate change. That came from Rome.
Huu ni ajenda iliyotoka Rumi, na jinsi ya kutatua tatizo eti inatoka huko huko Rumi, Roma.
And the solution also came from Rome. And the evangelicals are now applying the papal lies to the Bible. Let's continue. Same article.
Hebu tuendelee kuangalia hapa huu uongo.
It says, our desire, the evangelical says, our desire to be gods drives a great deal of the destruction around us.
Anasema kwamba
There is something in the work of climate science that reveals the consequence of our what again?
tamanio letu la kuwa miungu inatuleta,
Sin.
inatuzunguka kwamba kuna kitu ambacho hii mabadiliko ya tabia ya nchi ya kisayansi inaonyesha kwamba ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Trouble those in power and calls for us to sit with that, but also be aware that an alternative is. Who's been saying that not taking care of the planet is a sin?
Lazima watafute namna ya kutibu hiki kitu. Kwa nani amekuwa akisema kwamba eti tusipoilinda dunia ni dhambi?
Who's been saying that not taking care of the planet is a sin? Who's been saying that we are sinning against the planet?
Nani amesema kwamba eti tunatenda dhambi juu ya ulimwengu?
That is the Pope. Notice the next article here from Newsweek.
Ni Papa huyu. Angalia hapa katika Newsweek.
This says, for our sin of, what's the word?
Kwa dhambi yetu ya uchafuzi.
Emissions.
Hebu ona, eti uchafuzi.
10 plus 1 climate what? Commandments.
Amri 10 kujumlisha 1.
I've talked about this already in a video that I did 3 days ago.
Nimeizungumzia hii video iliyopita.
But in one of their new so-called commandments says, do not bear false witness.
Wanasema eti kwamba
There are sins of what? Omission.
usimshuhudie jirani yako uongo,
Politicians not telling the truth about the real and immediate dangers of climate change. And there are sins of commission.
kwamba kuna dhambi za uchafuzi hizi, na wanasiasa wanasema ukweli kwamba kuna kitu kinakuja, kwamba kuna dhambi hizi za uchafuzi, na hawa viongozi wa mkutano huu wa COP 27 ambao utafanyika mwezi wa 11
The same leaders of the annual World Climate Conference COP27, which is coming in November, who are approving new drilling and pipeline licenses. These distortions of truth and policy lead to what? The sin of increase. Pause again, brothers and sisters. Emissions. When you think of the word emissions, what comes to your mind?
wanakiri kwamba ukifikiria neno uchafuzi nini kinakuja akilini mwako?
Somebody says breathe. Yes.
Kuna mtu amesema upumuaji.
CO2.
Ni kweli, carbon dioxide.
The CO2.
Carbon dioxide, kwamba eti kupumua ni dhambi, maana unaharibu dunia.
Sin. Breathing is a sin because you are destroying the planet. That's what this is saying.
Ndio hawa wanasema, hao evangeliko hawa ndio wanachosema kwamba tunatenda dhambi.
That's what the evangelicals are saying. We are sinning. So they are on board with the depopulation coming.
Kwa hiyo wako pamoja na upunguzaji wa watu duniani,
Listen to what the Spirit of God. Remember, sin. They call that a sin. A sin of omission.
wanaita eti ni dhambi, dhambi ya uchafuzi.
Now, this was prophesied. Listen.
Kwa hii ilitabiriwa.
Remember, Sunday law. This says, it will be declared that the nation is offending God by the violation of the Sunday Sabbath.
Angalia, Roho ya unabii inasema itatangazwa kwamba mataifa yanamkosea Mungu kwa kutotunza sabato ya Jumapili.
That this one, so breaking Sunday is a sin.
Eti kuvunja sabato ya Jumapili ni dhambi.
This sin had brought calamities which will not cease until Sunday observance shall be strictly enforced, and that those who present the claims of the for Sunday are troublers of the nation, preventing its restoration, the divine favor and temporal prosperity.
Hii dhambi ya majanga haya haitaisha mpaka Jumapili iwe imelazimishwa kwa sheria, na wote ambao wanadai madai ya amri ya 4 kwa kuharibu utukufu au kuheshima ya Jumapili ni wanaotaabisha taifa, wanazuia urejeshwaji wake na fadhila za Mungu na mafanikio ya kitambo.
Thus, the accusation urged of old against the servant of God will be repeated and upon grounds equally well established. And it came to pass when Ahab saw Elijah at Israel, and he answered, I am not troubled Israel, but thou and thy father's house.
Takiwa kama vile watumwa wa zamani walivyoshtakiwa, na hili litajirudia. Ahabu alipomwona Eliya, Wafalme wa Kwanza 18:17.
17 and 18. As the wrath, 18, 17 and 18. As the be excited by false charges, they will pursue a course towards God's ambassadors, very similar to that which apostate Israel pursued toward Elijah.
Kama vile hasira ya watu ilivyoinuka juu ya wanaoshuhudia uongo, itarudiwa kwa watu wa Mungu vile vile kama vile ilivyorudiwa kwa Eliya, juu ya wale ambao walikuwa waasi wa Israeli walivyokuja
And the world has been stirred up right now, very similar to that which apostate Israel pursued toward Elijah. And the world has been stirred up right now to see God's commandment keeping people as the enemy of law and orders, as the ones who are polluting the planet.
juu ya Eliya. Na dunia sasa imeanza kuwaona watu wanaotunza amri za Mungu kama maadui, kama watu ambao wanachafua mazingira.
They want to get rid of those that are keeping the commandments of God.
Wanataka kuwaondoa wote ambao wanatunza amri za Mungu.
They want to get rid of Protestants.
Wataondoa wote.
And the evangelicals are helping them. As the article tells us, they have 10 plus
Ni waasi hawa wa Protestant na Evangelical wanawasapoti. Hebu angalia hizi sheria 10 ambazo amezitoa Papa.
another showdown on Mount Sinai. And those are the so-called commandments.
Sheria ya kwanza hiyo mnaiona, kutii amri za juu.
One of them says vote climate. Another one says keep the Sabbath.
Ya pili, upige kura juu ya tabia nchi, usiue hiyo.
Another one says you shall innovate. Number 8 says honor Mother what?
Usiibe.
Earth.
Lakini angalia namba 6, keep the Sabbath.
And then the last one, which is the 11th one, N plus 1, do not give up hope on the fight.
Hiyo sio sabato ya Biblia, ni Jumapili, sio sabato.
Worship what?
Lakini 8, angalia umheshimu mama dunia.
Mother Earth. Well, listen to what the Pope said from Breitbart, August 31st, 2022.
Hebu angalia pia katika gazeti hili la Breitbart, Papa Francis amesema
Pope Francis claims UN Climate Summit will do what?
mkutano huu wa summit utaiunganisha familia ya kibinadamu.
Unite the human family. My brothers and my sisters, you need to understand what's coming up in November.
Papa Francis Jumatano
Listen now. Pope Francis said Wednesday that Mother Earth groans and begs us to stop our abuse of creation.
anasema kwamba mama huyu wa dunia analia na kututaka tuache kuharibu uumbaji.
Francis blamed the destruction of the earth on consumerist excesses before proceeding to plug the upcoming United Nations Climate Change Conference to be held from November 6 to 18, 2022, where?
Francis anasema kwamba uharibifu wa mazingira unazidi kuharibu zaidi, na anasema kwamba kwenye mkutano huu unaoenda kufanyika Novemba 6 hadi 18, 2022 katika nchi hii ya Misri, anasema kwamba wanaenda kuzungumzia hili jinsi ya inavyoharibu mazingira, kuharibu mazingira.
In Sharm el-Sheikh, Egypt, at the mercy of our consumerist excesses, our sister Mother Earth groans and begs us to stop our abuse and her destruction. Based on what this says here. Question. They will have this event where?
Na watakuwa na hili tukio wapi?
In Egypt.
Misri.
And remember what was the headline here says?
Na kumbuka kulikuwa na kichwa hapa kinasema kwamba kwa dhambi yetu ya kuharibu eti mazingira, amri 10 hizo wameziweka za kutoharibu mazingira.
For our sin of emissions, 10 plus 1 climate commandment. So they're going back. Do you see what's happening here? Now, let me show you a typology here.
Hebu niwaonyeshe hapa mkanganyiko unaotokea hapa.
When Jesus came into the scene, when he started his ministry in AD 27,
Yesu alipoanza huduma yake katika mwaka wa 27,
he went where?
alienda wapi?
To the wilderness first, right?
Alienda kwanza nyikani.
What was Jesus doing?
Alienda kufanya nini?
What was the symbolism there?
Nini ilikuwa inawakilisha?
Why did he have to go to the wilderness?
Kwa nini alienda nyikani?
Okay, pray, fast, yes, to overcome the devil.
Kuomba, kufunga, ndiyo.
But there's another typology.
Kuna kitu kingine hapo
Remember, what was that?
kinaendana. Nini hicho?
Yes, to overcome as well where Adam fell.
Kushinda, ndiyo, hiyo kweli, lakini kuna kitu fulani hapo kinaendana.
Yes, that's true, but there was another typology. Remember, Jesus was a second Moses.
Kumbuka Yesu alikuwa ni Musa wa pili.
Jesus was retracing the steps of Moses and the children of Israel in the wilderness.
Yesu alikuwa anapita kama vile Musa alivyopita kuwaongoza kutoka jangwani wana wa Israeli.
The children of Israel, under the leadership of Moses, were brought to the wilderness. There they were tried and tempted.
Walipitishwa jangwani ili kupimwa. Mungu alitumia chakula sawa. Ni sawa na Adam na Eva, mtihani ulikuwa juu ya chakula.
God was using the food, the appetite, right? The same way Adam and Eve, their test was over what?
Ndilo lilikuwa jaribu la kwanza kwa hawa wazazi wa kwanza, juu ya hamu ya chakula.
Food and appetite. And God brought them to the wilderness. Moses says in Deuteronomy chapter 8, the reason why God brought them to the wilderness.
Na yeye
Did you know that?
ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anaeleza kwa nini Musa anaeleza kwa nini Mungu amewapitisha jangwani, ili wajue kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa neno lililotoka kwa Mungu.
Moses says that Deuteronomy chapter 8, the Lord suffer you to go hungry in the wilderness, so that ye might know that man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. As a matter of fact, when Satan came to tempt Jesus over food, he repeated the same words of Moses in Deuteronomy chapter 8.
Na shetani alivyokuja kumjaribu juu ya chakula Yesu, utaona ni vile vile kama Musa alivyoelezea Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
In Deuteronomy chapter 8. And Jesus, who was the lawgiver, was also the law.
Na Yesu ambaye alikuwa ni mtoa sheria ndiye pia aliyekuwa neno gani hapa?
What's the word? He was the lawgiver, but also the law.
Ni mtoa sheria, lakini pia ni nani?
Huh? Well, I said keeper.
Nani?
Well, okay, keeper. Expositor. He came to fulfill and exalt the law of God.
Mtunzaji. Lakini alikuja pia kutimiliza. Kutimiza maana yake ilikuwa ni kuinyanyua sheria.
Hence, part of the reason of the wilderness. Remember, one of the temptations was, thou shalt not have any other God before me.
Angalia jaribu lingine kwamba usiwe na miungu mingine isipokuwa Mungu mwenyewe,
What did Satan say? Bow down to worship him, right? One of the temptations. Thou shalt not have any other God before me. Thou shalt not bow to anything.
kwamba usisujudie kitu kingine ila umsujudie Mungu.
Jesus was another Moses, was a second Moses. That's how we learned it in theology. He was a second Moses.
Kwenye theolojia wanasoma hiyo kwamba alikuwa ni
Remember, Moses himself said, he prophesied that a prophet will the Lord raise.
Musa wa pili.
What's that? Like unto me. Very good. Like unto me, him ye shall hear.
Na ukisoma hapo kwamba Musa alizungumzia habari ya nabii atakaye kuja mfano wake.
Like unto me. So he was Referring to Jesus. That's who Moses was prophesying about. He was referring to Jesus.
Alikuwa
And so, brothers and sisters, so we had Mount Sinai, Moses and the children of Israel in the wilderness.
anaonesha kwa Yesu Kristo mwenyewe.
And then we had Jesus in the wilderness, right?
Kwa hiyo kuna Musa na wana wa Israeli jangwani, lakini Yesu pia tunaona na yeye,
Upholding the law, exalting the law. At Matthew chapter 5, verse 17 says, Think not that I have come to destroy the law.
na Yesu anakuja na mfano ule ule kama wa Musa na wana wa Israeli. Kumbuka Yesu anasema sio kwamba nimekuja
I have not come to destroy, but to fulfill. Fulfill there means
kubadili sheria, lakini nimekuja kutimiliza.
to lift it, to make it honorable.
Kutimiliza maana yake ni nini? Kuzinyanyua, kuzifanya ziwe na heshima zaidi.
Amen? To uphold, to exalt. Well, we have Moses and the children of Israel in the wilderness.
Ndiyo tuna Musa jangwani, lakini tuna Yesu nyikani pia kuhusu sheria.
We have Jesus in the wilderness and the law. In these last days. Right. Yes. You get it, right?
Lakini
What is the message? What is part of the message in these last days?
ona ujumbe juu ya nyakati za mwisho hizi ni kutunza sheria.
Keep the commandments. And there must be accountability. First, a return to Mount Sinai as they are 10 plus 1 climate commandments.
Hebu angalia hapa sasa, hii kinyume chake hapa. Papa anatuambia wanaenda na wenyewe mlima Sinai kutangaza hizi sheria.
Own climate commandments. And then now the Pope tells you, you must worship Sister Mother Earth because we are polluting the planet.
Na anakuambia Papa hapa eti umuheshimu huyu mama wa dunia.
Let me take you to Exodus, oh, sorry, Isaiah 36.
Ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Isaya.
Where are we heading to? Isaiah chapter 36. Another point.
Isaya 36.
God brought the children of Israel out of Egypt.
Pointi nyingine.
Egypt represents what? Licentiousness, sin, right?
Misri inawakilisha nini?
And then he gave them the Ten Commandments. But the Pope is taking the world back to Egypt.
Lakini Misri, angalia kwamba Papa anawarudisha watu kwenda Misri eti kutoa sheria nyingine mpya.
There to proclaim some new climate commandments. Where are we heading to? Chapter 36 of the book of Isaiah.
Hebu twende kitabu hiki cha Isaya
And let's begin in verse 6.
36
Isaiah chapter 36,
mstari wa 6.
verse 6. The Bible says, Lo, thou trustest in the staff of this broken reed on Egypt, whereon if a man lean, it will go into his hand and pierce it.
Biblia inasema, tazama unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humwingia mkononi na kumchoma.
So is Pharaoh, king of Egypt, to all that trust in him.
Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio.
So they want to take us back to worshiping a man again.
Hebu angalia hapa, anaturudisha Misri kumwabudu mtu.
The Pope wants us to come at the foot of whatever they call Mount Sinai there in Egypt or around that area, and to utter those climate commandments once again, and to tell us that this is urgent to develop policies to reduce emissions of carbon dioxide and highly polluted gases.
Upapa unakuja kwa kisingizio kwamba wanaenda Misri, kama wanaenda mlima Sinai, na wanakuja kutuambia kwamba hivi vitu
Now, this tells you that the Pope,
kwamba eti tunaharibu mazingira.
the National Association of Evangelicals unveiled a sweeping report Monday, August 29th, on global climate change, laying out what its authors call the biblical basis for environmental activism to help spur fellow evangelicals to address the planetary environmental crisis.
Hebu tuendelee hapa. Tunaona kwamba hawa evangelical wanadai kwamba ni kibiblia kutunza mazingira hapa, lakini hapa ukiona ndani yake kwamba hapa ni
The nearly 50-page report titled Loving the Least of These, Addressing a Changing Environment, opens with a section that insists protecting the environment is a biblical mandate.
wanaihalalisha Jumapili kuwa siku ya ibada, ndio inayotafutwa hapa kuhalalishwa kibiblia, lakini wakitumia mgongo wa
The biblical mandate they are talking about here, Sunday legislation, is a biblical mandate because that comes with worship.
kwamba kulinda mazingira.
Well, those are not my words.
Kumbuka haya sio maneno yangu.
It's right there. Next article from Christianity Today.
Angalia nyingine hii hapa inasema kwamba
Evangelical report, same report, says creation care is an act of what?
ripoti ya evangelical kwamba kutunza uumbaji ni tendo la ibada.
Worship and hospitality. There you have it. They just spelled it out for you. When they say it's a biblical mandate, they are talking about Sunday.
Na wakisema kwamba ni
Sunday worship, Sunday rest.
amri ya lazima ya kibiblia, ujue kwamba wanazungumzia ni utunzaji wa Jumapili.
It's right there on the screen. Now, brothers and sisters, it is not God, Jehovah, as we know it. It's not the biblical God who is about to be honored and receive worship here.
Na hapa sio Mungu anayemzungumzia Yehova wa Biblia, lakini hapa
It's not the biblical God. Remember, this same event they are talking about is coming this November in Egypt.
wanaabudu kitu kingine kabisa.
It's the same event.
Na
It's not the God of heaven who is about to be honored and receive worship here.
huyu sio Mungu wa mbinguni ambaye anaenda kuabudiwa huko wanapoenda Misri.
Listen to what this says. Egypt unveils official logo of COP27 conference.
Angalia ni nani hapa. Hebu angalia hapa. Wametoa hii nembo ya COP27.
Now, take a good look at the logo there.
Angalia vizuri hii nembo,
You tell me what you see on the screen.
uniambie kwamba unaona nini wewe hapo.
That's sun worship right there.
Ibada ya jua sio Mungu wa mbinguni ambaye anatakiwa kuabudiwa, hapo ni ibada ya jua.
It is not the God of heaven who is about to be honored and worshipped. It's sun worship. You see how we connect the dots.
Angalia, naunganisha hizi pointi vizuri.
You see what's taking place right now. Church and state, the religions are together. One thing that is bringing them together is the climate change agenda.
Serikali na kanisa vinaungana, inawaunganisha.
Now they are calling for sun, S-U-N, worship.
Angalia kitu gani kinawaunganisha. Angalia hiyo alama vizuri katikati hiyo ya kijani, huo mstari ni climate change, ndio inaunganisha church and state.
Let's continue. The article goes on to say, Egypt unveiled the logo for the 27th session of the Conference of Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change, COP26, due to convene in November in Sharm el-Sheikh.
Angalia hapa kwamba wametoa logo hii katika huu mkutano huu ambako utaenda kufanyika juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambao utafanyika huo Novemba.
The logo mixes the African and Egyptian culture identities. Listen now, it depicts the African sun embracing the son of Aten, whose rays shine on a new horizon.
Angalia hapa, jua linawakilisha ilo jua la huko Aten,
Aten is a sun god worshipped during the era of Pharaonic King Akhenaten.
na huyo Aten ndio mungu jua aliyeabudiwa katika kipindi hicho alichokitaja King Akhenaten Pharaonic.
Oh, brothers and sisters, it is clear here now. As the Bible says,
Ndiyo hiyo kama Biblia ilivyosema,
that the edict, the mandate to go back and worship the sun, S-U-N, to go back to Egypt and worship Ra.
hii sheria inaenda kulazimishwa kwenda kumwabudu Mungu jua.
No, the god Ra? Well, not just me saying that. I'm going to show you this.
Sio mimi ninayosema hayo, ninayasoma hapo.
Let's move on. Next article.
Angalia hapo.
It goes on to say, same article rather, the sun, S-U-N, of Aten, with its rays ending with hands, as you can see in the logo there, ending with hands, expresses the generosity of nature that gives us means of living, luxury, prosperity.
Hiyo hiyo anaendelea kusema kwamba hiyo jua linamalizia mwishoni kule kama na mikono mikono hapo, inawakilisha, angalia, inawakilisha asili ya kuishi au kufanikia mafanikio.
In the middle, a new horizon. In the middle of the logo, you see the horizon there? Right there?
Lakini angalia pia katikati ile horizon hapo katikati
In the middle, a new horizon stretches to express hope for a better future. That new horizon they are talking about, that's the Great Reset.
ni mstari huo wa kijani, uangalie hapo katikati unaonyesha nini?
That's the New World Order.
Unaonyesha jinsi ya kutunza dunia.
That's the transition they've been talking about. The design of the logo stresses the importance of preserving the planet, as it is time for the international community to unite to work constructively against climate change, which is threatening humanity now more than ever.
Lakini ukumbuke kwamba hiyo ni climate change, maana yake ndio inatuunganisha hapo. Hii ndio New World Order ambayo inatafutwa hapo. Hebu angalia vizuri, ndio alama ambazo wanazozitumia hapo.
Oh, brothers and sisters, it is clear, it is evident that the world has become one.
Dunia inaonesha kwamba inakuja kuwa kitu kimoja,
Listen, let's go back to that previous article again, as it says, for our sin of emissions, 10 plus 1 climate commitment.
na ndio maana huko wanasema kwamba kuna amri moja imeongezeka,
Then it says, in the 11th, so-called 11th commandments, do not give up hope or the fight, the rise of the ancient what?
ndio wanaita amri kama ya 11.
Egyptian dynasties coincided with the rise of what?
Hebu angalia hapo,
Worship of Ra, the sun god. A new era of renewables must shine out of Egypt this November, or our civilization, like that of the ancient Egyptians, will be doomed.
hiyo amri ya 11 ndio inaongezeka. Utaona inahusu mazingira na ndio inakuwa ibada ya Mungu jua ambaye aliabudiwa na Wamisri huko zamani.
When religious leaders of all faiths ascend Mount Sinai on November 13th, during COP27, they will seek to touch the heart of humanity and deliver a prophetic message.
Ndio utaona kwamba Novemba 13 hiyo wanaenda kama kwenye mlima Sinai katika huo mkutano pia wa COP27, COP 27.
Sinai power worked once before the fuel moral revolution. It must work again to keep global warming to 1.5 degrees Celsius by the end of this century.
Hebu angalia hivi vitu ambavyo vinaenda kutendeka. Itaenda kufanyika miujiza ambayo itakuwa
We need a miracle. Revelation chapter 13, verses 13 and 14 describe this counterfeit revival,
inapunguza pia hata ongezeko la joto duniani.
this false Elijah movement.
Hii ni uongo, ni udhihirisho wa uongo, uamsho wa uongo, ni Eliya wa uongo hapa.
And by the way, one of these articles was published by a group called the Elijah Institute.
Ndio kuna kitu wanakiita kwamba ni kuna kitu wanakiita kwamba taasisi ya Eliya.
It's a false Elijah movement, brothers and sisters. A false revival. It will be the Pope on top of the so-called Mount Sinai proclaiming his climate commandments.
Hebu angalia hapa, ni uongo huu ambao wameweka kama eti mlima Sinai.
Let's move on. I cover this one as well.
Hebu angalia, tuendelee uone.
This is from the Interfaith Center for Sustainable Development.
Nimekimaliza hiki pia.
Listen to what it says.
Hebu angalia hapa,
Returning to where?
To Sinai. A prophetic call for climate justice and ceremony of repentance.
Anasema kurudi Sinai.
When is that going to happen?
Hebu ona, inaenda kufanyika Jumapili tarehe 13 Novemba 22, kwamba wanaenda sawasawa na mkutano huo wa UN Climate Conference.
Sunday. Sunday. There it is. November 13th, 2022. Mount Sinai in parallel with the COP27 UN Climate Conference. Listen, on Sunday, November 13th, religious leaders will return to Mount Sinai, a mountain whose memory and meaning loom large as a place of revelation in the collective consciousness of Christianity, Judaism, Islam, and others.
Viongozi hawa wa dini watarudi huko katika mlima Sinai.
It is a site for turning to God and receiving God's message.
Hebu angalia wapendwa, huu udhihirisho wa uongo kabisa ambao unaenda kufanyika, na hii tunaona kabisa ndio kweli mpinga Kristo huyu, maana anapoenda kurudisha hizo sheria anasema kwamba anatoa amri 10.
We return to Sinai in a moment of repentance and quest. We seek a new vision, Great Reset, for humanity and its endangered existence.
Huu ni udhihirisho wa uongo kabisa.
In this spirit, the project partners will bring together premier religious leaders. Ted Wilson probably will send representative there from the world's major religions to gather upon Mount Sinai to engage in a first ever climate repentance ceremony and to put forth a prophetic interreligious call to action, climate justice, and then what else?
Na huu mkutano hapo sasa, hapo unaona kwamba huu mkutano pia hata rais wetu Ted Wilson huenda akatuma wawakilishi huko, maana amekuwa akituma wawakilishi huko kwenda katika mavikao haya yanayofanyika ya umoja wa dini.
10 universal commandments. 10 universal commandments?
Sasa angalieni tulipofikia.
It's farce. Whom did God give the 10 Commandments to?
Nani ambaye Mungu alimpa amri 10?
Was it a universal 10 Commandments? No.
Ilikuwa ni za kidunia, aliwapa watu wake.
He gave the 10 Commandments to his people. But this says 10 universal commandments.
Lakini hawa wanasema kwamba ni za kiulimwengu.
That's the Pope.
Huyu ni papa.
That's the Pope commandments they are talking about.
Huyu ni papa, ni amri za papa hizi.
But my brothers and my sisters, things get even worse than that.
Ndugu zangu na dada zangu,
But before I get there, go to Exodus chapter 19 with me. As God was about to give the 10 Commandments to the children of Israel.
twende, hebu kabla sijaenda mbali, naomba twende kwenye kitabu cha Kutoka,
Notice what we read there. Where are we heading to? Exodus chapter 19.
Kutoka 19,
In Exodus chapter 19, as God was about to give the 10 Commandments, it was no picnic there.
Kutoka 19. Mungu alipokuwa anataka kutoa amri haikuwa kujifurahisha pale.
And the same way, the climate change agenda is no picnic. Because we see what they are doing today. The reason why in October, in this country, in the UK, your energy prices will go way up.
Utaona kwamba
It's because of climate change. But they're not telling you that. It's not because of the war in Russia.
eti hata energy itapungua eti kwa sababu ya climate change.
It's because of the Pope's policy on climate change. The reason why we're having food crisis, it's not because of Russia invading Ukraine, but it's because of the Pope policies of climate change.
Utaona kwamba hapa kuna kitu wanachokifanya ili kuweza kutafuta tu yale walioyakusudia, lakini kwa sababu ni ajenda hii ya papa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
The reason why we are experiencing pestilence, it has nothing to do with a health crisis, but it is because of climate change. Oh, brothers and sisters.
Ndugu zangu na dada,
Yes. So likewise, when God was about to proclaim the Ten Commandments in the hearing of the people, it was no picnic.
kama vile Mungu alipotaka kutangaza amri
Verse 16, Exodus chapter 19, verse 16.
10 haikuwa kujifurahisha.
Bible says, and it came to pass on the third day in the morning that there were thunders and a lightning, climate change, lightnings and a thick cloud upon the mount, and the voice of the trumpet exceeding loud, so that all the people that was in the camp trembled.
Fungu la 16 anasema, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana, watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Now, brothers and sisters, notice how graphic verse 16 describe what took place there right before God spoke the Ten Commandments in their hearing.
Angalia hapa jinsi ilivyotokea kabla ya Mungu hajatoa amri.
Was it something that was being done
Ilikuwa ni kitu kama kinachofanywa
over there and not many people knew about it? No, brothers and sisters. It says one more time that there was thunders, lightnings, thick cloud on the mount, and what else?
kama hawa wanavyotaka kufanya. Hapa inasema kulikuwa na radi, ngurumo, matetemeko.
The voice of the trumpet. Nobody needed to tell you that, hey, did you hear?
Lakini kulikuwa na baragumu pia.
No, you will be well aware of what is taking place.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anakuambia kwamba hebu sikia sikia.
God wanted to get the people's attention. Well, the papacy is using famine, is using war, is using pestilence, is using other evil means to get the world attention.
Ni Mungu mwenyewe alikuwa anawaweka watu kuwa attention. Hamna mtu aliyekuwa anakuambia usikilize. Lakini shetani yeye anatumia majanga, njaa, anatumia magonjwa ya kuambukiza na anatumia majanga mengine ili kukufanya wewe uwe attention.
But God, when he did that, he didn't do that because he wanted to destroy.
Lakini Mungu yeye
He did that because he wanted to save.
alipofanya vile, sio kwamba alifanya alitaka kuharibu.
Remember, he saved the people first before he gave them the commandments.
Alikuwa anataka kuokoa.
He saved them first.
Maana aliwaokoa kwanza ndio akawapa nini?
He did not give them the commandments in Egypt.
Sheria.
Can you tell me one of the reasons why God did not give them the commandments in Egypt first?
Sio kwamba aliwapa sheria ndio akawaokoa.
Why did he have to take them out of Egypt to give them the Ten Commandments?
Kwa nini aliwatoa kwanza huko Misri ndio akawapa sheria?
Yeah, he took them out of the land of the gods of the Egyptians. What else?
Aliwatoa huko kwenye nchi ya miungu ya wapagani.
What else? Huh?
Ingine nini?
Louder.
Sauti?
Strengthen their faith. Okay, strengthen their faith. But remember, we are, how are we saved?
Kuwaimarisha, sawa. Lakini kumbukeni kwamba
By grace through faith.
tunaokolewa kwa neema
And that not of us yourselves, lest any man should boast.
na sio sisi wenyewe, mtu yeyote asijisifu.
God showed them grace and mercy in Egypt.
Mungu aliwaonyesha wenyewe rehema na neema.
He did not say, right. He brought them out on eagle's wings, as he mentioned. He did not say, keep my commandments first, then I will save you.
Hakuambia kwamba eti tiini amri kwanza ndio niwaokoe.
Did not say that. He saved them first. Out of gratitude now, he lays out his commandments, and then he even says, if a man abide by them, he shall live.
Aliwaokoa kwanza, akawatoa kwanza. Alipowatoa huko ndipo akawapa sheria zake. Ndio akawaambia sasa kwamba mtu atakayezitii ataishi.
Now, I would like for you to understand two things here.
Nahitaji wewe kuelewa kwamba vitu viwili hapa.
There are the physical and the spiritual, right?
Kuna kimwili na kiroho.
There are the physical and the spiritual. God saved them physically out of Egypt first, and then brought them to the wilderness, and then now wanted to save them spiritually.
Mungu aliwaokoa kimwili kutoka Misri kwanza na akawaleta jangwani ili aende akawaokoe kiroho.
Which one of the two is more important? The spiritual.
Kitu hapo cha muhimu kabisa utakiona ni cha pili, kiroho.
The spiritual. Remember what he says again? That if any man obey and keep the commandments, he shall live.
Maana alisema kwamba mtu atakayeishi na kutii maagizo yangu ataishi.
He shall live. That live there is not the physical life that we are living.
Hiyo kuishi sio kuishi kimwili kama tunavyoishi, kiroho ni maisha ya milele.
It's a spiritual life. It's eternal life. He saved them physically first.
Maisha ya milele.
Then he wanted to save them spiritually, which means by giving them the Ten Commandments, he wanted to show them their defects, what sin has done to them, so that they can run to Jesus Christ.
Alianza kwanza kuwaokoa kimwili, afu anakuja kuwaokoa kiroho. Ndio anawapa amri 10 na anaonyesha jinsi dhambi ilivyofanya kwao, alafu awaonyeshe Yesu alivyofanya.
He wanted to save them spiritually. And brothers and sisters, the Pope is doing the reverse. Now, let me go back. Did I read verse 16 already?
Hebu niende nyuma hapa kwanza, katika fungu la 16 nimesoma.
Yes, I read verse 16. Well, let me continue to read here.
Hebu tuongeze 17.
Verse 17. And Moses brought forth the people out of the camp to meet with God.
Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu.
And they stood at the nether part of the mount, which means the lower part of the mountain, the lowest part of the mountain.
Wakasimama pande za chini za kile kilima.
That's what the word nether means, the lowest part of the mountain. And Mount Sinai was altogether on a what?
Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Smoke, because the Lord descended upon it in fire, and the smoke thereof ascended as the smoke of a furnace, and the whole mountain quaked greatly.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Ulitetemeka sana.
Oh, greatly. Climate change, brothers and sisters.
Hebu sikiliza hapa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Earthquake, that's what it's talking about. Earthquake, fire. Have we been hearing about this in the news lately?
Matetemeko, moto. Je, tumesikia hizi habari pia?
Drought, famine, earthquakes, and all of those things.
Ukame, njaa, sijui nini.
What's the solution? What's the solution?
Je, solution ni nini?
10 plus 1 climate commandments.
Tunaambiwa eti hapa 10 amri 10 kujumlisha 1.
10 plus 1 climate commandments. What was the solution here? Remember, I'm going to show you another typology again.
Hebu ngoja niwaonyeshe hapa kitu ambacho Papa anakihusianisha.
In Egypt, how many plagues did God send? 10 plagues. Was there a climate change in Egypt?
Kulikuwa na mapigo haya 10, mapigo 10.
There was a climate change in Egypt. And then after the climate change in Egypt, God gave them the 10 Commandments.
Je, kulikuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi Misri?
Here today, they are saying because of climate change, we need 10 plus commandments.
Mungu aliwapa amri 10. Lakini
Climate commandments.
hapa leo tunaambiwa eti kwa sababu ya climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi, tunahitaji amri 10 kujumlisha 1, zile za Papa.
Counterfeit, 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 brothers and sisters. Yeah, which is again, man. Blasphemy, blasphemy, blasphemy.
Wapendwa, ni makufuru, makufuru haya ni makufuru.
Oh, brothers and sisters. That means the laws of God, or let me back up here, the laws of the land will no longer reflect that of the Decalogue. You understand that? And then when that happens, that's when we have to say, as the disciple said in Acts chapter 4, we ought to obey God Rather than man.
Hizi amri wapendwa hazitabadilika za amri 10.
My brothers and my sisters, before God sent Moses to Egypt to deliver his people, how did God appear to Moses?
Tukiona inatokea hivyo, tunatakiwa tujibu moja kwamba tunatakiwa kumtii Mungu na sio wanadamu.
What if I were to tell you, within this climate change movement, Mount Sinai 2.0 can also be another burning bush?
Hivi Mungu alimtokeeje hapo Musa kwenye kile kichaka cha moto? Hebu ona hapa na kinachoenda kutokea tena.
Listen, this on the screen.
Wanafanya kinyume nyume, sikiliza.
This is from a Catholic website by the name of Earthbeat, September 1st, 2022.
Hii inasema Earthbeat anasema kwamba kwa mafuriko na moto, kwamba majira ya uumbaji wanawaalika Wakristo kusikiliza kilio cha asili.
With floods and fires waging, season of creation invites Christians to listen to nature's cry. This year's theme, Listen to the Voice of Creation, was selected by an ecumenical, Protestants again, steering committee that includes the World Council of Churches, Laudato Si Movement, Lutheran World Federation, World Methodist Council, and the Vatican Dicastery for Promoting Integral Human Development.
Hebu angalia hapa kwamba kwenye hii kitu ambacho wamekianzisha, hebu angalia hapo katikati kuna kitu fulani ambacho kimeandikwa hapo, The Burning Bush. Hebu angalia vizuri hapo, utaona kwamba kuna moto hapo.
But listen carefully now. Next, it goes on to say, the committee also designated the what?
Sikiliza, angalia, kuna kitu hapo mkutano wameandaa kinaitwa kile kichaka kinachowaka.
The burning bush from the book of Exodus as the logo. You can see the logo there. Burning bush as the logo for this year's season, representing how extreme heat, wildfires, and other impacts of climate change are devastating communities and ecosystems and serving as a symbol to hear God speaking through creation, as Moses did when he encountered the what again?
Angalia hiyo nembo yao hapo, na hebu angalia hapo, eti hiyo kichaka kinachowaka kinaonyesha ile joto lililofanywa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hebu angalia, afu anasema kwamba ilikuwa ni ishara ambayo pia Mungu alitoa kwa Musa,
The burning bush. Who will appear in this burning bush?
na hii inaonyesha kwamba Mungu anaongea kupitia uumbaji.
Yes, brother. Yeah, thank you.
Hebu angalieni wapendwa,
You just reminded me, as my brother just said here, for those of you watching online, that's why our logo, Seventh Adventist logo, was changed to the burning bush, the flickering flame.
angalia hapo, utaona kwamba ndio maana hata nembo yetu ilibadilishwa kutoka kwenye ujumbe wa malaika watatu na kupelekwa kwenye ile mioto mioto.
It's a counterfeit revival. It's ecumenism. It's the Pope logo, brothers and sisters.
Hii ni kinyume kabisa.
Do we see it? Listen to what Spirit Prophecy went on to tell us.
Naona hapo wapendwa, hebu tuangalie kwamba roho ya unabii inatuambieje.
As we approach, now let's to this conclusion as we started out. As we approach the last crisis, it is of vital moment that harmony and what else?
Kadiri tunavyo karibia majanga ya siku za mwisho,
Unity exists amongst the Lord's instrumentalities. Notice the connection there.
vyombo vya Mungu lazima viwe na muungano.
The world is filled with storm and war and variance.
Dunia imejawa na majanga na vita.
Yet, under one head, the papal power, the people will unite. Let's pause again, brothers and sisters.
Anasema kwamba upapa utaungana
Oh, did you get the context here? This describes climate change.
na watu wataungana. Angalia hapa, kupinga sheria za Mungu.
This describes how the world, how the people will unite with the Pope because of climate change.
Watu wataungana na papa kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
As it says, the world is filled with storm, climate change, and war and variance, yet under one head, the papal power. The people, as she said, will unite to oppose God in the person of his witnesses.
Na vita na mabadiliko haya ambayo yatatokea, anasema kwamba watu wataungana kumpinga Mungu na watu wake ambao watakuwa ni mashahidi wake.
Is that happening now? The world has been invited to go back to Mount Sinai. The religious leaders from all religions will be there at the foot of Mount Sinai for the 10+1 climate commandments.
Wote viongozi wa dini watakuwa huko, watapelekwa huko kwenda kupewa hizi amri mpya za juma za kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yes, I am 100% certain and sure Ted Wilson will send a representative there. Or maybe he will go there, but he will not take it to office.
Sasa Ted Wilson naye utashangaa anapeleka tena kwa wawakilishi huko, maana kuna wawakilishi wanaoingia katika hii mikutano.
No. He will send somebody because all the religions have been invited.
Maana mikutano iliyopita wametumwa wawakilishi pia wanaoenda huko kuwakilisha hivyo vitu.
And we have shown you before that the General Conference is on board with the whole climate change movement. Let's move on. Go back to the screen.
Hebu tuendelee hapa, hebu tuendelee hapa.
It goes on to say, this union is cemented by the great apostate.
Huu muungano umeunganishwa
While he seeks to unite his agents in warring against the truth, he will work to divide and scatter its advocates.
na uasi mkuu, huku anataka kuunganisha mawakala wake.
Jealousy, evil surmising, evil speaking are instigated by Satan to produce discord and dissension. The members of Christ's church have the power. We have the what? We have the power to thwart the purpose of the adversary of souls. At such a time as this, what is the such a time?
Wapendwa, katika wakati huu,
What's the context? The such a time as this.
katika miungano hii,
Because she says, on the one head, The world will unite, and that is the papal power. At such a time as this, climate change, going back to Mount Sinai, when everybody will be heading, by the way, while coming this November, while everybody, all the religions will be heading to the so-called Mount Sinai,
Tunaona kwamba katika wakati kama huu wa maswali ya mambo ya climate change, watu wa Mungu tunatakiwa na sisi tusimame imara, tuungane kwa ajili ya kutetea kweli.
go back to the Bible. Amen. We need to go back to the Bible.
Tunatakiwa turudi katika Biblia,
Because there's not, nobody really know for sure where the real Mount Sinai is.
maana huko wanakodai kwenye mlima Sinai hamna kitu chochote ambacho kinaenda kufanyika, ila ni udhihirisho tu wa uongo ambao unaenda kudhihirishwa kule.
Okay? Somebody says it's there, somebody says it's over there. It's a counterfeit, brothers and sisters. We have spirit of prophecy and the Bible to go back to. Let's continue. It says, the members of Christ's Church have the power to thwart the purpose of the adversary of souls at such a time as this.
Tunatakiwa turudi kwenye Biblia.
Let them not be found at variance with one another or with any of the Lord's workers. Amidst the general discord, let there be one place where what?
Watu wa Mungu nyakati hizi wanatakiwa si uwe na tofauti wao wenyewe wakitofautiana.
Harmony and what else? Unity exists. Why? Because, notice the reason for this.
Inatakiwa kuwepo na umoja kati ya watu wa Mungu ambao wanaelewana, kwa sababu Biblia kwao ndio itakuwa mwongozo.
Because the Bible is made the guide of life. Let the people of God feel that a responsibility rests upon them to build up his instrumentalities.
Watu wa Mungu basi na wahisi umuhimu wa kuungana
What's the reason for the unity, the harmony, the brotherly love?
ili waweze kupeleka kazi yake. Kuna umuhimu gani wa muungano, wapendwa?
Because, as we read before, because that is the evidence that God has sent us.
Hii ndiyo itakuwa baada ya kuungana, hii ndiyo itakuwa kwamba
We read that a moment ago. And now she says, because that is the clear evidence that the Bible,
Biblia ndiyo imetoa huo udhihirisho.
not the church manual, amen, that the Bible has spoken to us, that the Bible is our guide, that the Bible is the guide of life.
Sio kanuni, amina, sio kanuni. Biblia ndiyo imezungumzia habari hizo, kwamba Biblia ndiyo mwongozo wetu, ndiyo mwongozo wa maisha.
And as Jesus says, I was going to take you there, but the sake of time, we'll just close here.
Na Yesu alisema, ningewapeleka ila muda umeenda.
Jesus says in John chapter 20, verse 21, peace be unto you.
Yesu alisema katika Yohana 20:21, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
As my Father hath sent me, even so send I you. That means, brothers and sisters, Jesus has been reconciled with us.
Hii inawakilisha wapendwa, Yesu
In spite of my sins, in spite of your sin, he wants us, as the Apostle Paul says, be ye reconciled with God.
amekuwa mpatanisho kwetu, anatutaka sisi
Be one with God and his Son.
kama vile Paulo anavyosema
Be in one with one another. Then, brothers and sisters, God will pour down upon us the latter rain, and we will be able to stand against the foe.
tukapatanishwe na Kristo. Bwana atashusha mvua ya masika na tutaweza kusimama kinyume na adui.
Let's have a word of prayer.
Hebu tuombe.
Our loving Father God, which art in heaven,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
Jesus calls for unity before the crisis came upon him.
Yesu alihitaji umoja kabla janga kuja, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo nyakati za mwisho, maana tunaona majanga mbele yetu na tunahisi wakati huu na kusikia.
And you to do likewise in these last days, because we can see the crisis before us. We can feel it at the same time and hear it. Lord, help us to unite with one another.
Tunaomba utusaidie tuungane mmoja na mwingine,
Help us to have this bond of love and unity
tusaidie tuwe na upendo huu na muungano ambao umeuonyesha katika Yohana 17 ulionao wewe na Baba.
that you mentioned in John chapter 17, that you also have with the Father. Lord, we ask for forgiveness for backsliding, for hurting one another.
Tusamee tuliporudi nyuma na kuchukiana.
Lord, help us to realize, to understand that none of us, if we have bitterness, anything in our heart against anyone, gossiping against a brother or a sister, we will not make it to heaven.
Baba, tusaidie tuelewe kwamba tunatakiwa kuwa na umoja, maana tusipokuwa na umoja, shetani atatumia njia hiyo kututeka na kutuangamiza ndani.
And the enemy will take advantage of that and to destroy us from within. Lord, help us to be united as one body, holding up the bloodstained banner of Jesus Christ to go forward with the loud cry message.
Tusaidie tuungane kama kitu kimoja, tukisimamia ukweli, kunyanyua bendera ya Kristo na kwenda mbele na kutangaza ujumbe wa kilio kikuu katika jina la Yesu Kristo, amina.
In Jesus' precious name I pray.